Chelewesha ndio matokeo yako, unakuja jamani, ongezeni muda, jamani nimechelewa kidogo, unaanza kutafuta visingizio. As long as tumesha saini hapa mkataba, anza kazi. Kwa hiyo wakandarasi, nafikiri mmenisikia eh? Kwa hiyo viko vitu unaweza ukaviona wewe kwako ni changamoto, lakini kumbe ukiweza kushare na mamlaka ile iliyosaini mkataba, nayo pia ikaweza kuescalate hizo information kwa viongozi wa juu, tunatafuta suluhu. Nia yetu ni kusonga mbele. Ni kuwataka wakandarasi kutoanzisha kazi ambazo hamna uwezo wa kuzimaliza kwa wakati na hivyo kusababisha kero kwa wananchi. Mfano, kuweka changarawe na kuchelewa kuzisambaza, kuchimba mashimo na kuchelewa kuweka karavati. Sitarajii kuyaona hayo katika mkoa wa Songwe. Mimi nimewaamini na nawaona ni wakandarasi mnao uwezo. Jiaminini, you can do it. Nendeni mkafanye kazi hii mlioaminiwa. Kama mnavyojua, tunaelekea msimu wa masika. Kwa hivyo naamini muda uliopo kabla ya masika mtatekeleza miradi kwa ukamilifu na kusiwe na sababu ya kushindwa kufanya kazi. Sitarajii kusikia kuwa kuna ongezeko la muda wa mkataba, kwani muda mnao na uwezo wa kazi mnao kama mlivyoaminiwa na wenzetu wa TARURA.
Mwaka huu wa fedha mkoa wa Songwe umeidhinishiwa tena fedha shilingi bilioni 20.9. Zimeongezeka tena pale kutoka mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa bilioni 16.2, sasa hivi bilioni 20.9 kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Na kwa jambo la kufurahisha tena zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tumekwisha pokea fedha nyingi tu kwa ajili ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo makandarasi watakapoanza kazi wakiomba malipo yao, hakuna shaka tutawalipa kwa uharaka sana. Zoezi tunalofanya leo ni mwendelezo wa kusaini mikataba ya matengenezo ya barabara na madaraja kwa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA katika mkoa wetu wa Songwe baada ya uzinduzi uliofanywa jijini Dodoma tarehe 14 mwezi wa 8 na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takwimu au dokumenti zao zinaonyesha kabisa kwamba wana uwezo wa kufanya kazi, lakini tukishawapa kazi inaonekana ni shida kwao kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo imekuwa changamoto kufanya kazi za matengenezo ya barabara kulingana na ratiba ambayo tumeweza kuiweka.